That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube chaneli yetu ya Bongo Media 1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, by the way, siku ya jana ya tarehe 29 ya mwezi wa 7 of course 2020, e bana, star Tommy Flavour aka Young King kutoka kwenye game ya muziki wa Bongo Flava ambaye amesainiwa chini ya lebo ya Kings Music inayomilikiwa na ndugu yetu Ali Saleh Kiba maarufu kama Ali Kiba. Bana, alikuwa akisherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa ambapo mtu mzima Tommy Flavour of course amefikisha miaka kadhaa of course tangu azaliwe, japokuwa mtu mzima Tommy Flavour hajaweka wazi kwamba amezaliwa mwaka gani, isipokuwa ametaja tarehe na mwezi ambao yeye binafsi alizaliwa. Na sio tu kwa mtu mzima Tommy Flavour, of course imekuwa ni tabia mastaa mbalimbali wanapokuwa wakisherehekea sikukuu zao za kuzaliwa, of course wamekuwa hawaweki wazi kwamba wamezaliwa mwaka gani, isipokuwa wamekuwa wakitaja tarehe na miezi. So na kwa mtu mzima Tommy ametusanua kwamba tarehe 29 ya mwezi wa 7 of course ndio siku ambayo yeye binafsi alizaliwa. Lakini pia miongoni mwa mastaa ambao of course wamemtakia maisha marefu mtu mzima Tommy Flavour ni pamoja na mtu mzima Ommydempoz Kpoz kutokea pale kwenye lebo ya Rockstar Africa. By the way, mtu mzima Ommydempoz of course kupitia ukurasa wake wa Instagram of course alishare picha akiwa na mtu mzima Tommy Flavour, lakini pia akamtakia maisha marefu of course yenye mafanikio tele katika harakati zake za hapa na pale. Na by the way, hakuna sefahamu ushikaji wa mtu mzima Tommy Flavour pamoja na mtu mzima Ommydempoz. Hata kabla mtu mzima Tommy hajasainiwa pale Kings Music of course amewahi kumwandikia ngoma kadha wa kadha mtu mzima Ommydempoz aka Poscopos. Speak about ngoma kama Yanja of course ilichorwa na mtu mzima Tommy Flavour. Lakini pia tukiachana na mtu mzima Ommydempoz kumtakia maisha marefu mtu mzima Tommy Flavour, of course speak about msanii Ali Saleh Kiba maarufu kama Ali Kiba of course kuna msanii kama Abdukiba, msanii kama K2ga official managers anayefahamika kwa jina la Aiden Charlie of course kutokea pale Kings, au sio? Lakini pia na mastaa wengine kibao of course ni miongoni mwa watu ambao of course wameungana katika kumtakia maisha marefu mtu mzima Tommy Flavour aka Young King, bila kusahau mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Officiallynn, miongoni mwa watu ambao of course wamemtakia maisha marefu mtu mzima Tommy Flavour. Lakini pia siku ya leo ya tarehe 30 ya mwezi wa 7 of course 2020, bana star Tommy Flavour of course kupitia ukurasa wake wa Instagram of course ameshare mwezi ambao yeye binafsi ataachia EP yake ambayo imesheheni mikwaju 7, ambapo mwezi wa 8 mtu mzima Tommy Flavour of course ataachia EP yake hiyo ambayo of course imesheheni ngoma 7 kama nilivyokuambia hapo awali. Lakini pia mastaa kadha wa kadha of course wanatajwa huenda waka happen kwenye EP hiyo ya mtu mzima Tommy Flavour. Speak about msanii kama Ali Kiba, lakini pia kuna msanii kama Mwana FA, lakini pia kuna msanii kama Ommydempoz. Hao ni miongoni mwa mastaa ambao huenda tukawatarajia kutokea kwenye EP hiyo ya mtu mzima Tommy Flavour. Lakini pia kwa maelezo ya mtu mzima Tommy Flavour anadai ya kwamba EP hii ni EP ambayo of course imesheheni ngoma mpya tu na si zile ngoma ambazo ushawahi kuzisikia hapo awali. Speaking about ngoma kama Umukwamo, lakini pia kuna ngoma kama Nishazama. Hizi ni ngoma ambazo of course utarajii kuzisikia kwenye EP hii ya mtu mzima Tommy Flavour, kwa sababu mtu mzima Tommy Flavour mtunaona kwamba ngoma zote 7 zitakuwa ni ngoma mpya kutoka kwenye EP yake ambayo anatarajia kuiachia mnamo mwezi wa 8. Lakini pia hizi ni video clip ambazo nakuacha uzitazame ambazo zinaonyesha mtu mzima Tommy Flavour of course akiwa anasherehekea birthday party yake pamoja na washikaji zake, lakini pia pamoja na mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Officiallynn. Bana, enjoy, bye bye. Langu jina naitwa Christboy_TZ bana, see you next time.
Haya.
Hapo kwa camera 5.
Na huku.